Gazeti la Taifa Leo mnamo Januari 2 liliripoti kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikwepa risasi ya kisiasa kutoka kwa baadhi ya mashirika ya juu ya Kenya Kwanza Alliance ya serikali waliokuwa wakipanga kumhusisha na madai ya kuibuka tena kwa Mungiki katika eneo la Mlima Kenya, ikiwa alihudhuria mkutano wa hadhara wa Maina Njenga huko uwanja wa Kabiruini tarehe 31 Disemba 2023. Kulingana na ripoti ya gazeti la ndani, imeibuka kuwa ikiwa Uhuru Kenyatta angekubali kuhudhuria mkutano huo, polisi wasingevuruga mkutano huo, lakini mara baada ya mkutano huo kungekuwa na mikutano 20 ya wanahabari katika kaunti 15 na mikutano 12 mikubwa ilibuniwa kupigana na Uhuru Kenyatta na kumlaumu kwa kuzuka upya kwa Mungiki. Baada ya kukosa mkutano huo, wanaopanga mtego wa kisiasa wanasemekana kurejea kwenye bodi sasa wakipanga watakachofanya kumnasa Uhuru. Nikirejelea chapisho mtandaoni liliweza kuchapishwa hivi, aliongeza kwamba iwapo Uhuru angeamua kufika katika mkutano huo haungezimwa na serikali, lakini punde tu ukimalizika kulikuwa kumepangwa vikao 20 na vyombo vya habari katika kaunti 15 na pia mikutano mingine 12 eneo la Mlima Kenya kukemea hatua ya Uhuru kuteua Mungiki kuwa kinara ndani ya siasa za eneo hilo. Rais mstaafu Uhuru akawa ameruka mtego huo, huku nao walio ndani ya serikali sasa wakibidi kurejea tena katika ususi wa njama nyingine mbadala. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.